Wachezaji mmejiandaaje kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Lakini kabla ya mchezo, unaweza kueleza hali za wachezaji tangu timu imefika hapa mpaka hii leo ikiwa imebakia siku moja, baada ya hapo kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Ya, kiujumla maandalizi yameenda vizuri tukiwa tumefika, na leo nafikiri tuna session ya mwisho ambayo tumekuja kabisa hapa katika uwanja wa ambao tutachezea mechi kesho. Kwa hiyo tutakuja katika maandalizi ya mwisho, lakini kingine kama timu kama wachezaji tuko vizuri na kila mchezaji yupo tayari kwa ajili ya mechi, na ukiangalia mchezaji mmoja mmoja tayari kila mtu ana morali kuhakikisha kwamba kesho kama akipata nafasi aweza kuitumikia timu na kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri.
Michezo hii ya CAF hasa hii ya ugenini inaonekana kuwa migumu sana, kila timu inahitaji kufanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa namna ambavyo wachezaji mmejiandaa, kwa namna ambavyo mnaongea, nini kikubwa ambacho mnahitaji kuona kesho kinatokea ili kurahisisha kwenye mchezo unaofuata nyumbani?
Ya, kikubwa tunatambua kwamba tupo ugenini na mashindano ya CAF sio rahisi. Kwa hiyo tunatambua hilo, na kingine Al Ahli Tripoli hatujawahi kucheza nao, nafikiri ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu, tutafuata yale maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho ametueleza kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kufanya vizuri.
Walimu wanazungumza nini kuelekea kwenye huo mchezo?
Tumeangalia video zao, ni timu nzuri, kwa hiyo wana mazuri pia wana madhaifu. Kwa hiyo walimu wametueleza katika pande zote mbili. Kwa hiyo tutatumia yale mazuri yao kuhakikisha kwamba tunawadhibiti, lakini tutatumia yale madhaifu yao kuhakikisha kwamba tunawaadhibu kuweza kupata matokeo mazuri.
Mazingira, hali ya hewa ya hapa ni rafiki kwetu kufanya vizuri kesho?
Ya, mazingira ni mazuri, hali ya hewa niseme tu ni nzuri. Kuna kaubaridi fulani kambali ambacho yani sio ile baridi ambayo tumeizoea, ni hali ya hewa ambayo ya kawaida tu ambayo kiukweli tuna kila sababu kuweza kufanya vizuri.
Tuna mashabiki hapa na tuna mashabiki nyumbani Tanzania, pengine nafasi ya kuweza kuzungumza nao kuelekea kwenye mchezo kesho.
Na kikubwa hapa nimeweza kuona tu mashabiki wachache kwa sababu tuko mbali sana na nyumbani, lakini naamini wachache hawa watajitokeza na watakuja kutusupport, lakini nizungumze na wale ambao hawapo, ambao wako tofauti na hapa ambapo tulipo, namaanisha nyumbani, labda nje na nyumbani. Kikubwa tu tunawaomba tu watuombee dua. Tunaamini dua zao, sala zao ndizo ambazo zitatuongoza na sisi tuweze kufanya vizuri.
Asante sana.
Asante sana.